Kuna vitu mi huwa napenda kwenye nyimbo, nyimbo tofauti tofauti. Kuna sauti huwa nazisikia sometimes, unasikia sauti na pengine ndo part ambayo unaipenda, lakini haujui aliyeimba and you can't even ask. Sasa kama umesikiliza ngoma ya Harmonize, kuna zile back vocals ambazo nazungumzia You Better Go ambazo zinasikika, anasikika mtoto wa kike. Kama unajua Harmonize amekuwa mtu wa surprise sana kupitia kazi zake za sanaa, kwa maana ya ngoma zake. Mara ya kwanza tulisikiaga kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na DJ7, zile back vocal za mwanamke alikuwa ni dada wa Diamondplatnumz, Esma Platnumz. Lakini this time around kupitia ngoma yake ya Better Go, You Better Go, kuna zile sauti unazisikia kule ndani na nini. Harmonize yani ni mtu msiri sana, kaja kutuambia eti ni Phina, Sarafina ndo alipiga zile vocals and Phina hajawahi sema chochote, hujawahi muona akishare ngoma labda kuvibe nayo kwamba I did my thing there. So it was amazing. Nitakusomea kile ambacho Harmonize alikiandika and it was fantastic kwa sababu hatujawahi kuwaza kama ni Sarafina au ni mtu yeyote ambaye ni msanii labda mkubwa ambaye tunamfahamu kama Sarafina. Karibu sana, hii ni E Trending here Rick Media, niko na Goldberg. Kama kawaida hii unaipata kwenye liquor stores, I mean liquor store zote nchini Tanzania kwa bei ya Kitanzania, lakini pia niko na Mtash Motors, wao wanauza magari makali sana, wanapatikana Kachube Road Makumbusho, lakini pia Instagram ni webline, I mean ni mtashi_motors, lakini pia niko na Webline Computers, hawa wanauza kompyuta kali sana na vifaa vyake, na Instagram unaweza ukawacheck kama webline_computers, hivyo tu. Alafu niko na Magic Builders International, King of Sites. Wao wanakukumbusha kwamba ukiwa unajenga basi usisahau kuconsider bidhaa kutoka kwao Magic Builders International, kwa sababu wao ndo wafalme wa ujenzi. Sawa sawa. Anyways, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize. Sasa Harmonize kwa mara ya kwanza alishare nasi kuwa Phina ndiye aliyeweka kwenye wimbo huo wa You Better Go, zile back vocal kwenye You Better Go, You Better, I will let you go, something like that. I don't know how to sing, so I'm sorry. Sasa nataka nikusomee kile ambacho alikiandika Harmonize. Aliandika hivi: hizo sauti za chini unazozisikia kazifanya Queen, akaweka akamtagi Sarafina, akaweka love, alafu akaandika Konde Boy, akajitagi mwenyewe hapo. Harmonize anayaweza ya kujitagi. No. Alimtagi Sarafina and then Sarafina akaja akamtagi Konde Boy, akafanya hivi. So ni kama ana appreciate kwamba at least umeamua mwenyewe kusema. So hii si mara ya kwanza Harmonize kuamua kutupa hiyo nanilio hiyo exclusive, kwa maana ya mara ya kwanza nani alikuwa anajua kama Esma ndo ameweka sauti, lakini pia yuko studio na Sarafina hapa inaonyesha kabisa, so huenda wana kolabo na Sarafina, tofauti na hiki ambacho amekifanya, kwa sababu kuwa studio kuvibe, haiwezi kuwa tu kimya kimya. Kuna something big inaweza kuwa. Sijui nijaribu kumtafuta mtu hapa, nimtafute manager wa Sarafina D Fighter, kama atakuwa hakukesha ama na watu wanakesha sana, nimtafute tumsikie kuna kolabo ambalo linaendelea.
149 nyota.
Okay, so simpati. Ningempata, ngoja nijaribu hapa. Lakini ninachotaka kujua kama hawa wawili wana kolabo, kwa sababu haiwezi kuwa walikutana tu studio and basi tu, yani wamekutana studio, hakuna chochote walichofanya zaidi ya Phina kuingiza tu vocal. Huenda kuna kolabo kati yao, so I wanna know. Ngoja tumuulize D Fighter ambaye ni manager wa Sarafina. Je, nimpigie namba yake nyingine tuone kama tutampata atupe that exclusive.
Hey.
Kukuuliza kuhusiana na hii issue ya Harmonize na Sarafina.
Ambayo Harmonize jana alimtag Sarafina, akaandika kwamba Sarafina ndo alipiga back vocal za You Better Go, ngoma yake.
Yeah.
That moment mkiwa studio ilikuwaje?
Actually ilikuwa amazing sana na nadhani ilikuwa ni na kumbukumbu zangu ilikuwa ni studio ya Harmonize nadhani Mbezi, nyumbani kwa Harmonize na home studio.
Nyumbani kwake?
Kuna kazi ambayo tulienda kukutana nao, I mean, kama ni business, and then tukakuta na record, basi tuka vibe kwa pamoja, and then in short will happen vitu vingi sana, sio tu kufanya back vocal katika ile nyimbo ya You Better Go. Kuna vitu vingi zaidi ambavyo vilifanyika.
Okay. Na hapa nilikuwa nawaza pengine kuna kolabo, kwa sababu kama unavyosema mwenyewe kwamba haiwezekani ikawa ni back vocal tu, kuna vitu vingi vilifanyika. Tuna kolabo mbili tatu au moja, kuna kolabo zilifanyika siku hiyo?
Kuna vitu vingi vilifanyika na mi nadhani watu waendelee tu kumfuatilia PHINA na Konde. Very soon kwa upande wa PHINA kuna kitu kikubwa kitakuja. Siwezi kusema yeye na Harmonize au yeye na nani, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja, Queen PHINA pamoja na Jay.
Konde Boy.
Yes, very soon, na tuwaambie tu mashabiki waendelee kumfuatilia PHINA.
Okay, na ni nyinyi wenyewe mliamua kwamba asimention Sarafina au ni yeye mwenyewe aliweka utaratibu?
Kiukweli UKARIBU wa PHINA na Harmonize upo wazi, ni washikaji sana, na mimi kama manager sishangaagi sana kuona vitu vingi vikifanyika PHINA na Harmonize, kwa sababu ni watu ambao wapo karibu muda mwingi. Kwa hiyo watu wajue tu kuna vitu vingi sana ambavyo wanashare na kufanya. Kwa hiyo ni marafiki wakubwa. Kwa hiyo kuna surprise nyingi sana zitakuja.
Okay, na hii ilikuwa ni lini? Sorry.
Yeah. Hii imefanyika hapa ndani ya siku mbili, lakini nyimbo imefanyika muda mrefu zaidi.
Ni muda mrefu zaidi.
Na yes, muda mrefu, lakini pia sisi tulikuwa busy na Harmonize alikuwa kwenye tour nyingi, hawajawahi kuonana kwa muda mrefu. Kwa hiyo juzi tulikutana studio tuka vibe, ndo PHINA akashare ile clip.
Okay. Lakini pia msanii wako anaonekana kama yuko kivyake vyake sana kwa upande wa kazi. Kuna namna fulani kama management ni utaratibu ambao mliweka kwamba Sarafina wewe kaa kama brandi kwa namna hii, au ni yeye mwenyewe tabia yake binafsi?
Sijaelewa unamaanisha nini kiundani, lakini PHINA yupo.
Namaanisha hana marafiki sana kwenye tasnia.
Hapana, PHINA na marafiki wengi na hiyo iko wazi. PHINA utamkuta kwenye shughuli ya Jay Melody, utamkuta kwenye shughuli ya Marioo, dada yetu Kajala, Harmonize, watu wengi. PHINA yupo nao karibu. Juzi tulikuwa kwenye show ya Nandy Festival Mwanza, na ni kwao kule alienda kuperform. Kwa hiyo vitu vingi sana tunatokea na, ila pia ratiba zetu huwa zinatubana zaidi, kwa maana ya tunakuwaga na schedule ya mwaka mzima. Kwa hiyo kitu kikitokea katikati ya mwaka huwa tuna kukifix au kukisogeza kinakuwaga ni ngumu sana kwa upande wetu. Kwa hiyo mara nyingi pia tunakuwaga kwenye ratiba nyingi za watu tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Chochote ambacho ungependa watu wajue kuhusiana na msanii wako na management ya Daddy Mwambe kwa ujumla?
Mwambe Empire bado itaendelea kusupport vipaji na tunajua sasa hivi tuko vizuri sana na Queen PHINA ambaye anafanya makubwa katika tasnia yetu, na mimi niendelee tu kuwaomba mashabiki waendelee kunisupport mimi kama manager, waendelee kusupport timu yangu, waendelee kumsupport Queen PHINA. Kuna makubwa anakuja kuwaletea, na pia ni nadhani ni exclusive pia nitoe hapa kwa mashabiki wa Nairobi. Very soon PHINA atakuwepo pale na tutaendelea kuendeleza kupambania muziki wetu wa Bongo Fleva na muziki wetu wa Afrika Mashariki pia.
Oh yeah. Thanks for your time. I'ma call you back, huh?
Thank you so much.
Okay. Yeah, that's the fighter. I hope umesikia kile ambacho ulitamani kukisikia. So, kumbe Sarafina na Harmonize wana ukaribu ambao tulikuwa hatuhujui.
Lakini kupitia manager tumeujua. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Na Nairobi, Sarafina anakuja, mmemsikia manager, right? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba KB Pixel. This is how we do.